Tunaangalia pia Tanzania ina fursa nyingi za kiwekezaji ambazo zimetengenezwa na serikali imetangaza na inaendelea kutafuta wawekezaji. Unapomuona kwa mfano Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akisafiri kwenda kwenye mataifa mbalimbali, utasikia moja ya ajenda ni kwamba anakwenda kukutana na wawekezaji. Sasa tumegundua kwamba sisi wawekezaji wa ndani tuna namna rahisi sana ambayo tunaweza kuunganisha nguvu kupitia makampuni makubwa, Haippa akiwa ni mmoja wa kampuni kubwa hilo, kwa ajili ya kwenda kuwekeza kwenye sekta mbalimbali ambazo bado ni virgin, ambazo sekta hizi bado hazijawekezwa kabisa. Mfano tunaangalia kuna fursa kubwa sana kwenye uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo ina changamoto kama utawekeza kama mjasiriamali mdogo, lakini kama utaenda kwenye uwekezaji mkubwa na ukaweza kudhibiti yale matishio kwenye sekta ya kilimo, basi una uwezo wa kwenda kupata faida, shilingi moja ikazaa shilingi moja nyingine, shilingi mbili au mpaka hata shilingi tatu. Kwa tunaiona kwamba sekta ya kilimo inataka uwekezaji mkubwa ili iweze kukupa faida nzuri. Na kwa sababu hiyo tunaona tukiwahamasisha Watanzania wakaielewa hii, wakaja tukaungana pamoja, tukaenda tukawekeza kwenye sekta ya kilimo, tunapata faida kubwa zaidi kuliko tukibaki kufanya kama mtu mmoja mmoja mdogo mdogo. Njoo kwenye sekta ya madini. Sekta ya madini ni eneo lingine ambalo kwa Tanzania ni miongoni mwa taifa ambalo tunatajwa kuwa na utajiri mkubwa wa madini. Lakini twende tuangalie nani anachimba madini ya Tanzania. Wawekezaji wengi katika sekta ya madini ni makampuni ya kigeni. Na nataka nikwambie haya makampuni unayoyaona huku Tanzania yanakuja kufanya uchimbaji huku Tanzania, kule kwao ni makampuni makubwa, na ndio maana yanaweza kupata resource, mitaji, wakaja wakafanya biashara ya madini Tanzania. Kwa hiyo sisi wa Tanzania pia tunaiona sekta ya madini kama ni eneo ambalo tunaweza tukajipanga kimkakati, tukaenda tukawekeza, tukavuna huo utajiri. Fursa nyingine ni fursa ya utalii. Kama tutaendelea tu kubaki katika ajenda ya ajira, hatutanufaika na fursa ya utalii tunazoziona kwa nchi yetu. Tanzania ni moja ya bustani ya dunia. Ukitaja hifadhi kama Serengeti, Ngorongoro, lakini pia miundombinu mikubwa inaendelea kujengwa, inatengeneza vivutio vingi ambavyo vinaifanya Tanzania kuwa ni moja ya kivutio kikubwa cha utalii duniani. Na utaona kwamba kwa mfano hifadhi ya Serengeti imetajwa mara kadhaa kuwa hifadhi bora Afrika katika masuala ya uhifadhi. Sasa hii ni fursa ambayo pia tunaweza tukaunda makampuni makubwa ya uwekezaji na tukaenda tukawekeza. Na sisi Haippa tumeamua huko lazima twende tuwaongoze Watanzania tupite katika ajenda hiyo ya uwekezaji kupitia fursa zinazopatikana kwenye sekta ya utalii. Njoo kwenye sekta ya miundombinu. Sekta ya miundombinu ni moja ya eneo ambalo bado ni bichi na linataka uwekezaji mkubwa. Mpaka leo tunaambiwa asilimia pungufu ya 30 ya barabara za Tanzania ndizo zimekwisha kujengwa kwa mikakati ya serikali. Na serikali inaendelea kufungua fursa nyingi ambazo inakaribisha wabia ambao ni wabia sekta binafsi tuwekeze kwenye miundombinu. Inakaribisha wabia wa sekta binafsi kwenye sekta za ujenzi wa miundombinu ya reli zinazokwenda mwendo kasi, mabarabara, mifumo ya umeme na kadhalika. Sasa utaona tu kwamba miundombinu ni moja ya eneo ambalo bado ni bichi kabisa na linataka uwekezaji. Hiyo ni fursa nyingine iko wazi. Fursa nyingine ni fursa ya nishati. Pamoja na kwamba tunatajwa kwamba Tanzania sehemu kubwa ya vijiji vyetu tayari vimefikiwa na umeme, lakini ukianza kuvitaja idadi ya vijiji karibia 12,000 kwa asilimia, utakubaliana na mimi kwamba bado zaidi ya asilimia 70 ya vijiji vya Tanzania vinahitaji huduma ya umeme, na inatakiwa iwe ni huduma rahisi na ya uhakika. Kwa hiyo kuna fursa ya kuwekeza kwenye nishati ya soya, ya umeme wa umeme jua au umeme mbadala, umeme wa jua, umeme wa upepo. Yote hayo ni maeneo ambayo tunaweza tukajitengeneza sisi kama wawekezaji wa binafsi, wawekezaji wa ndani, tukaenda tukawekeza kwenye maeneo hayo. Lakini pia nitaje eneo lingine la uwekezaji ambalo ni muhimu sana, ni pamoja na sekta kama ya elimu, sekta ya huduma za kijamii, elimu, afya. Unajua duniani leo kila mtu anapambana kuishi maisha marefu, lakini utaona tu kwamba Afrika ni moja ya eneo ambalo bado tunatajwa kuwa na uwezo ule umri wa kuishi bado uko chini. Kwa hiyo taasisi za elimu zinatakiwa ziendelee kufanya utafiti kwa ajili ya kuwezesha wananchi wake kujua namna gani wanaweza wakaongeza urefu wa maisha yao. Lakini wakati huo huo wingi wa idadi ya Watanzania wanaoendelea kuzaliwa, kwa takwimu za sensa ya mwaka 22, Tanzania tulikuwa na population ya watu milioni 62. Sasa inakadiriwa kwamba wastani kila mwaka watakuwa wanaongezeka Watanzania wasiopungua milioni 2. Kwa hiyo mpaka mwaka 2050 Watanzania wanakadiriwa kuwa karibia watu milioni 130. Sasa hii population yote ni fursa ambayo inatakiwa Ilishwe, inatakiwa iwezeshwe mawasiliano, iwezeshwe masuala ya elimu, iwezeshwe masuala ya mahitaji, mawasiliano na kadhalika. Kwa hiyo utaona tu kwamba hizo zote ni fursa ambazo zinahitaji uwekezaji, na sio uwekezaji mdogo, bali uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo mimi ni washawishi tu kwamba tunahitaji kufikiria upya namna tunavyoingia katika uwekezaji. Na ndio maana Haippa tumekuja na mkakati wa kuwaonyesha barabara ambalo tukilipita wote kwa pamoja tutatumia miaka michache sana kuleta mapinduzi ya uchumi jumuishi, uchumi unaowafikia watu wengi, uchumi unaokwenda na kuwarudia watu wengi, kuliko mfumo wa sasa ambao ajira na biashara ndogo ndogo zinawawezesha watu wachache sana kujijenga na kupata uhuru wa kifedha.